Nimelisikia ombi lenu la kuchangia ujenzi wa uzio wa eneo la makaburi ya Msambweni. Sasa hili ni jambo la kiimani, naomba nilibebe mimi mwenyewe. Nilibebe mimi mwenyewe na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa njia tuweze kujenga kama lilivyoombwa inshallah.
Kwanza sina budi kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali wito wa kuja hapa kutuwekea jiwe la msingi katika msikiti wetu huu wa Ijumaa. Nimwambie mama, hatuna la kukulipa, Mwenyezi Mungu ndio atakaye kulipa. Pili, la kukubali ombi letu ambalo amelichukua la kutujengea uzio katika makaburi yetu ya Sharif Haidari Msambweni.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kwake kwamba amesema hilo ni jambo la kiimani, haihusishi serikali, atalibeba yeye mwenyewe. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu amkumbushe hilo na amlipe heri kwa kujitolea kwake kwenye imani yake ya dini yake ya Kiislamu.
Mimi ikiwa ni kijana wake hapa Tanga, Abdi Al Hassan, ninampongeza kwa vitendo vya kikweli, sio vya ahadi tu ya maneno, ni vitendo vya kikweli. Leo tuko msikiti wa Ijumaa hapa kwa Wakfu Sharif Haidari, tunaona hali hiyo.
Tunatoa salamu kwa vijana wetu. Tuache sasa hivi kutumia madawa ya kulevya, tuache kutumia bangi, lakini pia tuache vitendo viovu, kwa sababu mama amedhamiria kwa dhati kutuletea fursa nyingi sana wakazi wa Tanga, hususan vijana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.